Njema kama hii imegharimu mkono wako Mungu, kwa ulinzi wako umekuwa pamoja nasi wiki yote, hata siku ya leo ambayo tumeketi katika nyumba yako Mungu wetu. Zungumza na sisi, utubariki Mungu wetu. Napoanza ibada yetu, anza na sisi Mungu wetu, tutakapokamilisha tutakupa utukufu na sifa zote zikurekee. Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Tutapata wimbo wetu wa kuanzia ibada, wimbo 106. 106.
Kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii nikilia na kubii, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafaa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, niwapo mbinguni na kupona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Tuendelee kusimama tupate choruses kidogo, tuendelee.
Hallelujah. Praise and worship team, msonge mbele tafadhali. Praise and worship team, msonge mbele tafadhali.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Situsimameni kidogo tushangilie Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Kembo haleluya, Hosanna na Yahweh. Oh, Kembo haleluya, Hosanna na Yahweh. Hii wimbo ni ya Kiswahili, sawa? Kembo haleluya, Hosanna na Yahweh.
Amen.
Patia jirani yako space kidogo, ushangilie Yesu. Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Kembo haleluya, Hosanna na Yahweh. Haleluya, Hosanna na Yahweh. Kembo haleluya, Hosanna na Yahweh. Hosanna. Oh, Kembo haleluya, Hosanna na Yahweh. Oh, Kembo haleluya, Hosanna na Yahweh.
Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama Yawe, hakuna Mungu kama Yawe, hakuna Mungu kama Yawe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama Yawe, hakuna Mungu kama Yawe, hakuna Mungu kama Yawe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea, nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, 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 hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Nataka kusonga mbele za Mungu, mwambie Mungu ni asante kwa siku
Ya leo. Baba, tunakuabudu kusema ni Ebeneza. Kuna Mungu mwingine aliye kama Yesu. Tunaomba Mungu uwezo wako, tunaomba Mungu neema yako, Mungu Jehova, ukatuongoze ukanene nasi Mungu Yesu. Tunataka Mungu kanene nasi kwa njia tofauti. Tunataka Mungu afikie kila mmoja kwa njia tofauti. Mungu, wacha ukanena juu ya maisha yetu, ili Baba tukawe na ushujaa wa kusimama na kunena uwepo wako, tukawe na ushujaa wa kusimama, ili Baba kunena uwepo wako ambao umetenda. Wacha Mungu ukaonekane Baba katika siku ya leo, ikatoa kila mamlaka zote za giza, kila nguvu zote Mungu Baba tunazikataa siku ya leo Mungu Baba. Tunaomba uwepo wako Mtakatifu ukakuja.
Shuka, shuka Baba, shuka, utende mema. Shuka, shuka Baba, shuka, utende mema. Shuka, shuka Baba, shuka, utende mema. Shuka Baba, shuka, utende mema.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu chetu cha sala ukurasa wa pili, sasa ibada yetu ukurasa wa pili. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kulisikia neno lake. Tumekuja kushirikiana habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na ya wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tu warithi wa baraka za Mungu,
Warithi pamoja na mwana wa Mungu.
tunafanywa upya kwa njia za Roho wa Mungu.
Sote tu wamoja katika Kristo.
Mtu mwovu akiacha na uovu aliofanya Kuonyesha huzuni, bali mrudieni Bwana kwa moyo wa toba, mrudieni Mwenyezi Mungu, Mungu wetu. Katika ukurasa wa 6, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Sote tukae. Baba uishiye milele,
Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi.
Turehemu ee Bwana,
Usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana mwenye rehema, utujalie msamaha wa dhambi zetu na amani, tuwe huru kukutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana.
Wataziimba sifa zako siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana litukuzwe.
Simame sote. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote.
Utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu Bwana Mungu wetu milele.
mwenye kuisha
Haleluya.
Pate saburi yetu hapo, wimbo wa ushindi, Zaburi 95. Sote njooni tumwimbie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu.
Twende mbele yake na shukrani, tumshangilie kwa nyimbo na sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia vimo mikononi mwake, vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njooni tusujudu na tumwabudu,
Tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake, ni kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mngemsikiliza sauti yake, na yuaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule Masa jangwani.
Wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, kweli hawa ni watu waliopotoka, hawajali kabisa njia zangu. Basi nilikasirika nikaapa,
Hawataingia mahali pangu pa pumziko.
Utukufu una Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele vivyo. Amen.
Tutapata saburi ya leo. Tusimame sote kusoma saburi, tunapaswa kusimama. Zaburi 20. Zaburi 20. Tutajibizana sote, nitasema ya kwanza, mtasema ya pili. Zaburi 20. Bwana akijibu siku za dhiki, jina la Mungu ya Yakobo likuinue.
Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kutegemeza toka Sayuni.
Asikumbuke sadaka zako zote na kusikabali dhabihu zako.
Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
Na tuishangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tusitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote.
Sasa najua kuwa Bwana ameokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu.
Kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume.
Hao wanataja magari na hao farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama.
Bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana umuokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo.
Utukufu na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo.
Ulivyokuwa mwanzo, hata
Amen.
tukae tusikie somo la kwanza.
Somo la kwanza lapatikana katika kitabu cha Waamuzi 7 kuanzia mstari ya 2 kuendelea, na inasema hivi: Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu wengi mno, uwalete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekwambia huyu atakwenda pamoja nawe ndiye atakayekwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakayekwambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu anayeyaramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kuramba wakipeleka mikono kinywani ilikuwa watu 300. Bali kwa watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walioyaramba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yako. Lakini watu hawa wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake. Basi wale watu wakachukua vyakula vyao mikononi mwao na tarumbeta zao, naye akawapeleka watu wote wa Israeli, kila mtu hemani kwake. Bali aliwazuia wale watu 300. Na kambi ya Wamidiani ilikuwa chini yake bondeni. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako. Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini.
Nawe utasikia wanayoyasema, na baada ya haya mikono yako itatiwa nguvu. Ushuke kambini. Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake hata kufikilia mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini. Nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni mfano wa nzige wa wingi kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuani kwa wingi. Hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto, akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shayiri ulianguka katika kambi ya Wamidiani, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mtu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu. Akarudi katika jeshi la Israeli akasema, Inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwenu. Kisha akawapanga wale watu 300 wawe vikosi vitatu. Akatia tarumbeta katika mikono ya watu wote na mitungi isiyo maji na mienge ndani ya hiyo mitungi. Akawaambia, nitazameni mkafanye kama nifanyavyo mimi. Angalieni, nitakapofika mwisho wa kambi, itakuwa nifanyavyo mimi, nanyi fanyeni kadhalika. Nitakapopiga tarumbeta mimi na wote walio pamoja nami, basi ninyi nanyi zipigeni tarumbeta pande zote za kambi, mkaseme, kwa Bwana na kwa Gideoni. Basi Gideoni na wale watu 100 waliokuwa pamoja naye wakafika mwisho wa kambi, mwanzo wa zamu ya kati, wakati walipokuwa wamebadili wenye zamu, wakazipiga hizo tarumbeta, wakaivunja vipande vipande ili mitungi iliyokuwa mikononi mwao. Vile vikosi vitatu vikapiga tarumbeta, wakaivunja mitungi, wakaishika mienge kwa mikono yao ya kushoto na zile tarumbeta katika mikono yao ya kuume ili kuzipiga. Wakapiga kelele, upanga wa Bwana na wa Gideoni. Wakasimama kila mtu mahali pake kuizunguka kambi pande zote, jeshi lote wakakimbia, nao wakapiga kelele, wakawakimbiza. Wakazipiga zile tarumbeta 300, naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu uwe juu ya mwenziwe na juu ya jeshi lote Jeshi likakimbia mpaka Beth-Shita kuendelea Serera hata mpaka kwa Abel Mehola karibu na Tabathi.
Hili
Ndilo neno la Bwana. Tumshukuru.
Pate somo la pili. Yu mwamba Bwana Yesu yu mwamba.
Yu mwamba Bwana Yesu yu mwamba, yu mwamba Yesu yu mwamba, yu mwamba Yesu yu mwamba, yu mwamba Bwana Yesu yu mwamba, yu mwamba Yesu yu mwamba, yu mwamba. Somo letu la pili latoka kitabu ya Yohana Mtakatifu kuanzia kifungu ya 15. Yohana Mtakatifu 15 kuanzia mstari wa 9 kuteremka. Yohana Mtakatifu fungu ya 15 kuanzia mstari wa 9 kuteremka. Kama vile Bwana alivyonipenda mimi, nami niliwapenda nyinyi. Kaeni katika pendo langu, msishike amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kwa vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo niliwaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa watu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamulayo. Msiwaite tena watu, sitawaita tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote nimuombalo Bwana kwa jina langu awape. Yaani waamuru nyinyi mpendane, nyinyi mpate kupendana. Na hili ndilo neno la Mungu.
Pate watoto wa Sunday school. Watoto na malaika, watoto na malaika, watoto na malaika, watoto na malaika, wazazi na malaika, wazazi na malaika, watoto na malaika, watoto.
Tupindukeni sisi sote tuangalie kwa mbele vile tulisema, sawa? Wanaume twende. Sawa.
Pigia watoto makofi.
Tupinduke tena.
Haya, tuangalie huku. Leo tuko na presentation kadhaa ambayo tuliweza kujifundisha katikati ya wiki na zingine tumejifundisha leo. Latifa, Rachel, Wiki hii ya kwamba Mungu anatupenda. Na kwanza kabisa, kabla Mungu hajatupenda tulikuwa na dhambi. Hebu tuonyeshe dhambi watoto. Leteni mbele watu wazazi waone dhambi zetu. Watoto, dhambi zetu ni kala? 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 Sisi tumetenda dhambi pamoja na wazazi wetu, tuko na dhambi nyingi sana. Mioyoni mwetu imekaa nyeusi kwa sababu hatujapendeza Mungu kwa mambo mengi sana. Lakini yeye Mungu aliye mbinguni alipokuja pale msalabani akamwaga damu. Hebu tuonyeshe damu ya Yesu. Rangi gani watoto? Kala gani? Hebu tuimbe hiyo wimbo wetu. Damu sote. Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafi kabisa. Yesu ametusafisha. Tuko rangi gani? Fungua tuone. Kala. Angalieni wazazi, Yesu alipokuja pale msalabani akatusafisha dhambi zetu, akatufanya upya tena. Na alipofanya upya tena tunakuwa nyeupe. Rangi unaofuata, weka juu watu waone. Rangi gani watoto? Inamaanisha nini? Aha, Madedo.
Nitatangaza neno lake Bwana.
Very good. Sasa tumeshajua Yesu ametusafisha, tumejua neno la Mungu. Tunapaswa kwenda injili kote tukahubiri neno la Mungu. Tuimbe wimbo yetu, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza
Neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Wagiriama waimbe na kumsifu Bwana. Wagiriama,
Waimbe wakumsifu Bwana.
Wajaluo
Waimbe wakumsifu Bwana.
Bwana, Wajaluo,
Waimbe wakumsifu Bwana.
Wakikuyu,
Waimbe wakumsifu Bwana.
Wakikuyu,
Waimbe wakumsifu Bwana.
Wakikuyu waimbe na kumsifu Bwana. Wakikuyu.
Waimbe na kumsifu Bwana.
Haya, tushatangaza neno la Mungu na tumeshika neno la Mungu. Twende rangi nyingine ya mwisho kabisa, tuonyeshe wazazi wetu. Naweka juu. Rangi gani hiyo? What is that color?
Green.
Color?
Green.
Inamaanisha sasa tushajua neno, tunapaswa kufanya nini? Huh? Go. So we need to grow. What do we do? Pray every day. Read. If you want to grow, if you want to grow, if you want to grow, read the Bible, pray every day if you want to grow. Pigeni makofi watoto. Haya, wale wana memory verse waseme.
Praise God. Praise God this month. I have a verse from the book of Titus 1:1. It says, Titus verse 1 it says, God cannot lie. Thank you.
Very good.
Praise My son, do not forget my teaching. Remember what I tell you to do.
Amen. Proverbs chapter 3 verse 1.
Praise the Lord. Praise the Lord once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of John 11:35. It says, Jesus wept.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God once more. I have a memory verse from the book of Psalms 23 verse 6.
Amen.
It says, surely goodness and mercy shall follow all the days of my life. Thank you.
Amen.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book Exodus 14:14. It says, the Lord is fight for you. Only need to be still.
Amen.
Praise the Lord once more. I have a memory verse from the book of John chapter 1 verse 1. It says, in the beginning was a word, and the word was God.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord once more.
Amen.
Niko na kifungu kutoka kitabu cha Zaburi. Zaburi 103. Zaburi 103 mstari wa kwanza inasema, ewe nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Asante.
Amen.
Praise God. Praise God once more. I have a moral verse from the book of John chapter 1 verse 1. It says, in the beginning, God created heaven and earth.
Genesis 1:1.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord once more.
Amen.
Proverbs 16 verse 3, it says, commit to the Lord whatever you are doing and the plant a seed. Praise the Lord. I have the book of Genesis 1:1. It says, in the beginning God created heaven and earth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Mimi namshukuru Mungu kwa siku ya leo ametufungulia, tumeweza kukutana tena tangu tuachane Jumapili. Lakini nina jambo moja. Mwalimu wa kwanza kwa mtoto ni yule mzazi amemzaa. Na kuomba ukuwa pale nyumbani na mtoto, mfundishe siku ya Jumapili tukienda kanisani, usiende nje ya kanisa. Siku ya Jumapili tukienda kanisani, usiongee pale kanisani, usipige mwenzako. Kaa ndani ya kanisa na utulie kanisani. Nadhani hiyo ni jambo mzuri.
Amen. Asante sana walimu. Niko na story nataka kupatia walimu.
We, wewe.
Kuna mama mmoja huku kwetu ambao alikuwa ni mzee kabisa, na alikuwa anapenda kufunza watoto hawa, na alikuwa mzee kabisa na hakuwa na any kitu na hakuwa na pesa. Na bila ya kujitolea kufunza watoto, watoto wake wakasoma wakasoma mpaka wengine wakaenda USA. Wakati ambao walienda USA, siku moja alienda kwa madhabahu akamwambia Mungu, vile nilijitolea, vile niliweza kujitoa kufunza watoto, hata mimi Mungu nataka nikumbuke. Na Mungu akamkumbuka. Sasa huyo mama ambao tunaongea sasa ako USA kwa sababu ya kujitolea kufunza watoto wadogo. Kwa hivyo mama ambao uko hapo, jua kwamba kuna baraka kupitia watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Because now unaweza kuona nyumbani kwako, lakini kupitia kwa watoto baraka zikuje kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoomba tuombe. Baba, kwa jina la Yesu takatifu, Nalete hao watoto mikononi mwako, ili Baba ukawaongoze, ukawalinde. Mungu Yesu, bariki walimu wao Mungu Jehova, hata Mungu bariki wazazi wao. Wacha Mungu Baba ukawaongoze kwa kila jambo. Mungu Yesu, naomba Roho wako Mtakatifu akawalinde na akatembee na wao. Kwa jina Yesu takatifu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Watoto msikae chini. Msikae nini? Msikae chini. Sawa? Tulisema nini? Tulisema nini? Wakati ambao tunakuja mbele, sawa? Wakati ambao tunafanya nini? Tunakuja mbele. Kama wewe ni msichana, unafanya. Kama wewe ni mwanaume, ndio unapinduka tena, sawa? Wakati ambao unarudi.